Wazee wazidi kuwashukuru Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF kwa kuweza kuwasogezea huduma karibu yao. Wakizungumza baada ya kuhakikiwa, wazee wanaoishi Dunga, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, wamesema kuwa kuletewa huduma karibu imekuwa jambo la heri kwao, kwani wameweza kuondokana na msongamano ambao walikuwa wanaupata hapo awali na umbali pamoja na changamoto za usafiri.
Uhakiki wangu kwa hapa huu ni mara ya pili na nimestaafu kuanzia 1992. Tumeona mzuri kwa sababu kule kulikuwa na foleni kubwa, lakini hapa tunakuja unatoka mara moja unakwenda zako.
Hapa ndo kwanza mara yangu ya mwanzo nimekuja kuwahakiki hapa. Kwa vile umetupunguzia ule msongamano kutoka kule mjini, tumeambiwa tuje tuhakiki hapa. Kwa vile limekuwa swala zuri tu na sisi tumeshukuru.
Kwa kutusogezea huduma katika sehemu zetu za karibu kama vile wilayani hapa Dunga. Tunashukuru sisi wakazi wa wilaya Kati Sihaba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia na wenzetu hawa ZSSF kwa pamoja na sisi bega kwa bega. Kwa sababu mimi kwa sema kweli ilikuwa ni mstaafu tu karibuni, sijui wenzangu kwa nyuma changamoto, lakini kwa mimi hapa nilipoanza kustaafu najisikia vizuri sana, sina changamoto lolote ninalolipata.
Afisa uhusiano na masoko Biraya Hamdani Hamis amesema kuwa mategemeo yao ni kuhakiki wazee wasiopungua 500 katika eneo la Dunga ndani ya siku 3 ambazo watakuwepo katika eneo hilo.
Hapa tutahakiki, tunatarajia, hatuna hakika kwa sababu kama tunavyofahamu wazee wakati mwingine unaweza ukamwambia njoo hapa, yeye anaishi maeneo ya huko, lakini akawa na shughuli zake mjini. Kwa hiyo akaona madamu nimefika mjini basi ni hakiki moja kwa moja. Na sasa hivi tulifanya utaratibu wa kuwatumia SMS katika simu zao. Kila mzee tulimpangia siku yake maalum. Lakini hata hivyo katika zoezi hili bado wazee wanahisi madamu leo amekuja mimi nimepangiwa kesho, wacha tu niende, kwa sababu wakirudi wanaambizana hakuna watu, kwa hiyo mtu anaona bora acha niende. Kwa hiyo kwa kutarajia tutafanya uhakiki takriban wastaafu wasiopungua 500 kwa kipindi hiki cha siku tatu. Kwa hiyo lakini wengine hatuna wasiwasi, pengine watafika mjini, kama amefika mjini katika shughuli zake ataona bora afanye zoezi la uhakiki kabisa. Kwa hiyo kama watu 500 tunatarajia tutawahakiki katika eneo hili la Dunga ambapo tumewasogezea hivi vituo kwa ajili ya zoezi hili la uhakiki.
Aidha, amesema vigezo vyote vya Wizara ya Afya dhidi ya kujikinga na maradhi ya COVID-19 wanavizingatia katika maeneo hayo, kama kuhakikisha kila mzee anakosha mikono anapofika eneo hilo, kuvaa barakoa pamoja na kupimwa joto.
Nafikiri wanakuja hawakai muda mrefu, mtu hafiki dakika 5 anakuwa ameshakwenda zake. Bado tunafuata taratibu na miongozo ya Wizara ya Afya kuondosha ule msongamano, lakini pia kuweka tahadhari katika COVID-19. Kwa hiyo wanapofika wanaosha mikono, wanavaa barakoa, wanahakiki na kuondoka, na tumewaweka katika social distance ambayo hawakutani na hakuna mazungumzo. Baada ya kumaliza zoezi basi wanaruhusiwa warudi nyumbani kuendelea na shughuli zao. Kwa hiyo zoezi kwa hapa tunamshukuru Allah, alhamdulillah, linakwenda vizuri na wazee nao wanafurahi na kutupongeza kwa kuwa tumefanya vizuri kuwasogezea katika maeneo yao wanayoishi. Tumeondoshea ule usumbufu wa nauli, msongamano pia kule wanapokuja makao makuu inakuwa watu wengi, lakini katika vituo ambavyo tumewaletea basi tumeondosha ile upungufu, na tunatarajia kufanya huduma nyingine zaidi ya hii katika zoezi la uhakiki kila wakati utakapofika inshallah.
Hadi tunaondoka eneo la tukio, tayari zaidi ya wazee zaidi ya 100 wamehakikiwa na bado zoezi linaendelea. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.